Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja tunaarifiwa kwamba tunaelekea Naivasha kwa hivi sasa ambapo magavana wanaendelea na kikao chao mjini humo kupanga mikakati mwezi wa pili baada ya kuingia ofisini.
Naam, bila shaka, lakini tutaangalia kama Steve Letoo atatupa nafasi ya kupata magavana kauli zao kuhusiana na swala zima pia vile vile la mtaala wa CBC. Stephen Letoo, Naivasha kukoje na viongozi wetu wasemaje?
Naam, Rashid, ni kweli kwamba ni siku ya pili ya kongamano la magavana hapa katika kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Naivasha, ambapo wamekuwa wakizungumzia maswala kadhaa. Na hapo jana ulitizama kwamba walitaka kwamba swala zima la afya ligatuliwe kikamilifu, lakini wanasema kwamba kuna donda ndugu ambayo wanazidi kukumbana nayo na ni maswala ya elimu ambayo wanasema kwamba shule za chekechea zimewekwa kuwa chini ya kaunti. Lakini wanasema kwamba hakuna fedha za kuendesha shughuli hiyo, na ni swala ambalo wamekuwa wakizungumzia kwa kina, wakisema tu ni yepi ambayo wamekuwa wakikumbana nayo. Wanasema kwamba wanalazimika kulipa mishahara ya walimu wa chekechea na kuajiri na hata kujenga shule za chekechea zaidi, na wao hawana fedha. Manake zaidi ni kwamba serikali ilitoa mtaala wa CBC ambayo inatoka kwenye sehemu ya chini hadi sehemu ya juu, na nitaungana na baadhi ya magavana watuambie tu, je, ni changamoto gani tayari ambazo wameanza kukumbana nazo. Tukutane na mmoja kutoka kaunti ya Kakamega. Hebu tu tuelezee, kuna hili swala la CBC na swala la ECDs ama shule za chekechea. Je, ni changamoto gani ambayo tayari magavana mnakumbana nayo kuhusiana na mtaala huo na pia fadhili za shule za chekechea?
Sisi kama magavana na naibu wa magavana tuna changamoto sana kuhusiana na maneno ya ECD. Ya kwanza ni maneno ya shamba. Utapata kwamba ECD inatakana ijengwe kwa shule ya primary, na shule ya primary ni national function, iko kwa national function. Tukijenga pale ECD tunapata shida sana kwa sababu hiyo si county function, lakini ECD iko devolved. Lazima tuwe na mkataba na national government ili tujenge ma ECD kwa primary schools kwa sababu shamba ni yao. Lakini tungependa serikali i-devolve primary schools kwa sababu ECD iko pamoja na primary school. Upande wa capitation tuna pesa kidogo sana inatoka national government. Sasa hii Kakamega County tunapatiana 559.1 million upande wa capitation wa shule za ECD. Na ukiangalia hii CBC inahitaji mambo mingi, lazima uprepare mtoto from the ground kwa ECD pale, ndio akienda class 1 akianzisha CBC awe na nafasi ya kufanya hizo vitu za CBC. Lakini pia changamoto tunayo ni maneno ya kushughulikia hawa wanafunzi, because ni wanafunzi bado wako wachanga, wanatakana wapate walimu wale wamekomaa kielimu ya kuwafunza na kuwalinda, kwa sababu si watoto kama class 3, class 4. Lazima hawa walimu wawe permanent and pensionable kama wale walimu wameandikwa na Teacher Service Commission. Teacher Service Commission inashughulikia walimu wa primary kwenda juu, lakini walimu wa ECD wanashughulikiwa na county. Hatuna structure kama hiyo ya Teacher Service Commission ya kushughulikia mishahara ya walimu, ndio hiyo uniform Kenya mzima kwa kaunti zote. Unapata Kakamega, sisi tulikuwa tumeweka walimu siku za Mheshimiwa Oparanya akiwa governor, walikuwa wamewekwa kwa contract, lakini saa hii sisi vile tumeingia tukapata kuna program ya kuweka permanent and pensionable. Tumeweka saa hii permanent and pensionable walimu wa ECD, lakini pesa zile zinatoka national government haziwezi kuruhusu hawa walimu wote wawe permanent and pensionable. Imebidi tuingie kwa pesa za development, tumekuza pesa za maendeleo ndio tu accommodate hawa watu walimu wa ECD kuwa permanent and pensionable. So hii ni changamoto kabisa.
Ili suala la serikali linasema kwamba linataka kuangazia upya suala zima la CBC na kuhakikisha tu kwamba wamekutana na washikadau, wazazi. Je, kauli ya magavana kwa suala hili zima la CBC na kujaribu kuangalia kile ambacho serikali inasema, je, kauli yenu ni ipi?
Kauli yetu ni hii, kama tungependa serikali kuu, rais appoint kutoka kwa Council of Governors, governor mmoja awe kwa hiyo team, kamati ile alitengeneza ya kuchunguza maneno ya CBC, kwa sababu huwezi sema ni kamati ya national na uache nje governor, kwa sababu governor wako responsible kwa ECD. Na ukisema mambo ya CBC inaanzia development, inaanzia kuanzia nursery, so governor lazima wahusishwe kwa hiyo kamati. Pia ningesi Rais Ruto Pia ahusishe hawa wa kamati ya walimu KNUT na KUPPET ili kwa hayo maswala, because they are stakeholders. So county government sisi ni stakeholders, lazima tuhusishwe kwa hiyo kamati, watuongezee nafasi moja pale. Yeah.
Asante. Naam, huyo ni naibu gavana katika kaunti ya Kakamega. Tutakuwa tu tunarejea kwenu pia kuangalia ni yepi, ni masuala yepi yanaweza kugusia. Kwa hivyo ni swala ambalo magavana bado wanazidi kulizungumzia kuhusiana na ni vipi watasonga mbele. Naona gavana wa kaunti ya Nyandarua, labda tu kwa upesi sana tuelezee swala hili la CBC, wewe unalionaje katika kaunti yako?
Swala la CBC katika kaunti yangu ni kidogo limechanganya wananchi kwa vile sasa hawajajua mwelekeo ni upi, na lakini tunatarajia sana sana ile task force ambaye rais ameteua labda itatembea kwa haraka na ili tuwapee maoni yetu, kwa sababu wananchi wako tayari na maoni na wanagojea nafasi ili waweze kuongea. Kwa sababu CBC ni jambo nzuri, lakini vile imeanzishwa na imeendeshwa kidogo, haswa sisi wataalamu wa elimu hatujafurahia. Kulikuwa na mchanganyiko mwingi sana. Wale watoto wa darasa la sita ni watoto wadogo, na kungefanywa mpango vile watakaa kule tu katika primary, lakini waanze kufunzwa masomo ambao yataelekea kufanya shughuli fulani na kuwaletea manufaa, ingekuwa jambo la busara. Lakini kusema utoe watoto wa darasa la sita kutoka primary uwapeleke secondary, na unajua shida zile ziko katika secondary zetu wakati huu, wale watoto ni wadogo, wadogo sana, na mambo mengi ambayo tutasema tukipewa nafasi.
Asante. Asante kwa sababu ya muda. Huyo ni gavana wa kaunti ya Nyandarua Badilisha Kiarie akizungumzia tu kuhusu swala hilo la CBC. Anasema kwamba bado ni swala ambalo linafaa kuangaziwa zaidi. Kwa hivyo Lulu na Rashid, tutazidi tu kuzungumza na magavana tu watupatie kauli zao kuhusiana na swala hilo zima, lakini swala hili ya siku ama kongamano hili la siku mbili linakamilika siku ya leo. Kwa hivyo kwa sasa ni kwako studioni.
Naam, shukran sana Stephen Letoo. Nafikiri umeweza kutupa nafasi nzuri tu sana kuweza kusikia maoni ya baadhi ya wawakilishi.